Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislam, karibuni kwa mara nyingine katika mwendelezo wa maudhui zetu mbalimbali kwa lengo la kuelimishana katika dini yetu ya Uislamu. Nadhani unafahamu ndugu yangu kwamba Afghanistan hivi sasa iko chini ya utawala wa Taliban. Baada ya muda mrefu kupita, hatimaye Taliban wamefanikiwa kuidhibiti Afghanistan na sasa wao ndio watawala. Kuna habari ambayo kwangu mimi ni nzuri na ni nzuri kwa kila Muislamu anayefuata manhaji sahihi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Na habari yenyewe ni kwamba Taliban wamepiga marufuku katika nchi ya Afghanistan, wamepiga marufuku nchi nzima. Wamepiga marufuku kitabu Tauhid cha Abdul Wahhab, kitabu hiki kinachoitwa Kitabu Tauhid cha Abdul Wahhab. Hiki ni kitabu cha Kiwahabi ambacho ndani yake kuna upotoshaji mwingi. Wamekipiga marufuku kisichapishwe katika nchi ile, kisienezwe, kisifundishwe, ni marufuku. Na Taliban kwa hili nawapongeza sana na nimefurahi sana sana, na nawaombea kwa Allah, Allah waongoze zaidi. Nawapongeza kwa sababu ndivyo inavyotakiwa. Waislamu tupambane kadri ya uwezo wetu kuondosha fitna hii ya Wahabi kwenye mitaa yetu, kwenye miji yetu, kwenye nchi zetu. Tutokomeze hii fitna ya Uyahudi. Hii si dini. Wahabi ni kundi tu la watu wahuni ambao wana itikadi potofu zilizo mbali na Qur'ani na Sunna, wamekuja kwa lengo la kuchafua Uislamu na kuwavuruga Waislamu. Nadhani nyinyi wenyewe mtakuwa ni mashahidi. Sisi tumeondokewa na shekhe wetu Abu Eid rahimahullahu ta'ala. Kuna watu wamefurahi, wameandika wengine, mtu ndo kwanza anakufa, familia yake inahuzunika, wanafunzi wake, wapendwa wake, ndo kwanza anafariki, mtu anatoa maneno machafu, mwingine anaandika maneno machafu. Waislamu hawa ni watu ambao hawatakiwi kuwepo kwenye jamii. Hawa ni wahuni. Usije ukamsikia mtu anajiita salafi, ni muhuni, mshenzi tu. Hakuna salafi, hakuna salafi. Hawa sio salafi, hawa ni wahuni. Kwa hiyo Taliban nawapongeza sana na nimefurahi kwa hili. Wamepiga marufuku kitabu hiki kinachoitwa Kitabu Tauhid cha Abdul Wahhab. Na Taliban hawana shida na tauhid, hawana tatizo na tauhid. Wao wenyewe tauhid wanayo, ni Waislamu na bendera zao zimeandikwa la ilaha illallah. Kwa hiyo hawana shida na tauhid, hawana shida na aqida, lakini wana shida na upotoshaji uliomo humu. Hawakubaliani na upotoshaji uliomo humu. Kuna ghuluwu ndani yake iliyofanywa na Abdul Wahhab. Ametafsiri aya zilizowalenga washirikina akazipeleka kwa Waislamu. Amezungumza vitu vya uongo, kupinga tabarruk, tawassul, istighatha na kuyafanya hayo ni shirki, mambo ambayo yamethibiti kwa kitabu na sunna na kauli za ulama wenye kutegemewa na wema waliotangulia. Ameyafundisha hayo kama ni shirki. Amefundisha bid'a chafu, bid'a la kumpeleka mtu motoni, la taksimu tauhid, kuigawa tauhidi, ndo ule utatu wa Kristo, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, umefundishwa pia humu. Yaani humu mna uchafu mwingi, na mimi nitakudokolea mbali na hayo niliyoyataja, nitakudokolea uchafu mwingine humu uliomo, nitakusomea uone mwenyewe. Sasa hiki ni kitabu ambacho ni kweli ni sahihi kabisa walivyofanya Taliban kukipiga marufuku, kwa sababu hakuna njia nyingine ya kuondosha Wahabi isipokuwa kuondosha athari za Wahabi. Kwa hiyo nawapongeza sana na nawaunga mkono mimi 100%. Na sote Waislamu tunatakiwa tuwaunge mkono kwa hili. Kwa hakika nimefurahi sana sana sana, kwa sababu hili kundi ni kundi katika makundi ya Kiyahudi na halina mafungamano na Uislamu. Mawahabi wamepiga kelele dunia nzima, kwa sababu hili halijafanyika siku nyingi, ni siku hizi tulizo nazo ndo Taliban wamepiga marufuku. Wamepiga kelele dunia nzima wakiwalaani, lakini hiyo haisaidii. Hiyo haisaidii, tayari wameshapiga marufuku, na Allah awape msimamo huo huo, wautoe huu uchafu kwenye miji yao. Humu ndani kuna aya ambazo ni takatifu, maneno matukufu.
Humu ndani kuna baadhi ya hadithi sahihi, maana hiki kitabu cha tauhid, lakini huyu bwana usuluddin ametolea hoja kwa hadithi dhaifu, mambo ya aqida ametolea hoja kwa hadithi dhaifu. Mtihani wallahi. Maneno mengine humu ya kashfa, uongo yamo humu. Sasa hadithi, nataka kusema kwamba hadithi na aya zilizomo, hadithi sahihi na aya zilizomo ni tukufu kabisa, na hizo sizilengi ninaposema huu ni uchafu, bali ninaposema huu ni uchafu nalenga zile fikra potofu za uongo zilizofundishwa na Abdul Wahhab humu. Na kwa hivyo kitabu hiki hakifai kusomeshwa kwa sababu aya zilizowekwa na hadithi kwa asilimia kubwa zimetafsiriwa katika mafuhumu iliyokuwa sio. Nawapongeza sana Taliban, wamenifurahisha sana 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 sana. Hebu ngoja nikupe mfano. Hiki kitabu chao, kitabu Tauhid, kwenye babu kisha chini yake pamewekwa majaa fi dhabhi li ghairi llahi. Hapa akaweka hadithi, sikilizeni hii hadithi. Wa an Tariq ibn Shihab anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema. Hadithi hiyo, sikilizeni hadithi hiyo, ndo anafundishwa Waislamu. Dakhala aljannata rajulun fi dhubabin, kuna mtu aliingia peponi kwa sababu ya nzi tu. Wa dakhala an-nara rajulun fi dhubabin, na mtu mwingine aliingia motoni kwa sababu ya nzi. Hadithi hiyo, qalu, masahaba wakasema, wa kaifa dhalika ya Rasulullah, hilo limekaaje, ilikuwaje ikawa hivyo? Qala, mtume akasema, anasimulia sasa mtume, marra rajulani ala qaumin lahum sanamun, kuna watu wawili walipita kwenye kundi la watu ambao hao watu wana sanamu. Hilo sanamu lao, hao watu wamekaa na sanamu lao, la yajuzuhu ahadun hatta yuqarribu lahu shay'an, hao watu waliokaa na sanamu lao hawamruhusu yoyote kupita kuvuka pale mpaka ajikurubishe kwa lile sanamu kwa kutoa kitu chochote. Basi faqalu li ahadihima, wakasema wale watu wenye sanamu pale kumwambia mmoja wao katika hao watu wawili waliopita pale. Wa kwanza wakamwambia qarrib, haya jikurubishe kwa hilo sanamu kwa kuweka kitu. Qala, yule mtu akasema, laisa indi shay'un uqarribuhu, mie sina kitu cha kuweka hapa nikajikurubisha kwa hili sanamu. Qalu, wale watu wakasema, qalu lahu, wakasema wakamwambia, qarrib walau dhubaban, jikurubishe kwa hilo sanamu hata kwa kutoa nzi tu. Faqarraba dhubaban, akatoa nzi akajikurubisha kwa lile sanamu. Fakhallu sabilahu, wakamwachia, haya we nenda. Story sikilize, kuna watu wana sanamu, kisha kuna watu wawili. Wa kwanza akapita, hawamruhusu mtu apite mpaka ajikurubishe kwa lile sanamu kwa kutoa kitu. Wa kwanza akapita, akaambiwa ajikurubishe, sina mimi, toa japo nzi, akaweka nzi pale. Fadakhala nara, huyu mtu akaingia motoni. Ufahamu kwanza hapa, huyu mtu amefanya nini? Amelazimishwa, si kwa khiari yake. Waqalu lilakhar, na wakasema kumwambia mtu mwingine, qarrib, nawe fanya, jikurubishe hapo kwa sanamu kwa kutoa kitu. Faqala, akasema, ma kuntu liuqarriba li ahadin shay'an duna Allah, mimi siwezi kujikurubisha kwa yeyote yule kwa kutoa chochote asiyekuwa Allah. Mimi nitajikurubisha lakini kwa Allah tu. Fadarabu unuqahu, wakampiga shingoni. Fadakhala aljanna, huyu mtu akaingia peponi. Hadithi hii sikiliza alivyoipamba hapa. Abdul Wahhab anasema katika masail, fihi masail athamina, kwa sababu kaweka masail hapa alula, athania. Sasa athamina la nane akasema hadhihi alqissatu alazima, hiki ni kisa kitukufu. Wa hiya qissatu dhubabi, nacho ni kisa cha nzi. Atasia katika masail hapo namba 9 akasema kaunuhu dakhala an-nara, kule kuwa kwake mtu kaingia motoni, bisababi dhalika dhubabi alladhi lam yaqsidhu, ni kwa sababu ya yule nzi Ambaye hakumkusudia. Sikiliza vizuri anavyosema, alladhi lam yaksidhu, yule aliyoingia motoni, yule wa mwanzo yule, ni kwa sababu ya kuweka kwake nzi akajikurubisha kwa sanamu, ambapo hakukusudia yeye kujikurubisha kwa nia yake, bal fa'alahu takhallusa min sharrihim, bali alifanya vile ili ajiepushe tu na shari zao. Haya ndo mafundisho ya Abdul Wahhab. Kaangalia kwenye kitabu hiki, ukiwa na chapa kama hii yangu mimi, hii ni ukurasa wa 29, babu chini akaweka majaa fi dhabhi li ghairi llah. Anasema wale watu wawili, yule wa kwanza alosema mimi sina cha kujikurubisha, akaambiwa jikurubishe japo kwa kutoa nzi, akaweka. Huyu alilazimishwa, kwa sababu wale mabwana walikuwa wanamlazimisha mtu, ukikataa wanakuua. Kwa hiyo anasema Abdul Wahhab kwamba huyu hakukusudia kwa nia, yani kwa ridhaa yake kumweka yule nzi, lakini alifanya vile kwa kujiepusha tu na shari zao, lakini kaingia motoni. Sasa akida hii sio akida yetu sisi tuliofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio akida iliyofundishwa na Qur'ani na Sunna, inaenda kinyume na Qur'ani na Sunna. Mtu wewe mwenyewe umeshasema tayari kwamba alifanya vile, lakini si kwa ridhaa yake, kwa sababu kalazimishwa ndo akafanya vile, kisha unasema kaenda motoni. Kaenda motoni kwa sababu ya kulazimishwa. Sasa kitabu hiki hiki, kitabu Tauhid hiki hiki, kaangalie, kuna muhaqiqi mmoja anaitwa Ariyashi, shekhe wao au mawahabi, amehakiki hiki kitabu, kaangalie, utaona hadithi hii anasema ni dhaif. Lakini achilia hilo, hadithi hii shekhe wao hawa Albani katika Silsilatul Ahadithi Dhaifa juzu ya 12 anasema hadithi hii kwanza ni mauquf ala Salman al-Farisi. Hadithi hii imeegemezwa kwa Salman al-Farisi. Tena anasema hii hadithi kilichodhihiri hasa ni katika visa vya Kiisrailiyat ambavyo yeye Salman al-Farisi wakati alipokuwa mnasara alivisikia hivyo visa vinasimuliwa na mabwana zake. Kwa hiyo si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haya, na si mafundisho ya Mtume. Sasa hapa bwana mkubwa akafundisha kwamba mtu kalazimishwa na akalifanya lile jambo si kwa khiari yake, akalifanya kwa kutaka kujiepusha na shari na kuuliwa, lakini moyo wake umetulia kwenye tauhid, kisha aingizwe motoni. Hapana, mtu akiwa amelazimishwa jambo hajafanya kwa khiari yake hahukumiwi adhabu katika itikadi yetu sisi Waislamu, katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hiki ndo kilicho, haya ndo yaliyomo haya katika kitabu hiki, haya ndo yaliyomo. Kuna sahaba yule anaitwa Ammar ambaye aliteswa mpaka akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, analia akasema, nimesema maneno mabaya, nimeambiwa ni kufuru, nimekufuru kwa sababu niliona nakaribia kufa. Mtume akamwambia, moyo wako unauhisi vipi? Sasa mimi moyo wangu umetulia, namwamini Allah peke yake na wewe ni mtume wake. Basi Mtume akamwambia hakuna shida yoyote. Kwa sababu gani? Unalazimishwa, unataka kuuliwa. Kwa hiyo unasema au unafanya jambo si kwamba ndo una itikadi nalo, si kwa hiari yako, basi wewe huhukumiwi kupata dhambi. Sasa yeye amefundisha hapa, mtu akilazimishwa kwenye jambo akiwa amelifanya si kwa hiari yake, motoni. Hatari kweli. Achilia hilo, kuna mlango mwingine huku katika kitabu changu, ukiwa na chapa kama hii yangu mimi ni ukurasa wa 97. Sijui utakuwa mlango wangapi huu, lakini babu chini yake akaweka qaulullahi ta'ala, anazungumzia kauli ya Allah tukufu iliyopo katika Suratul A'raf aya ya 190. Allah aliposema falamma atahuma salihan ja'ala lahu shurakaa fima atahuma fata'ala Allahu amma yushrikun. Mlango huu akiizungumzia aya hii, katika aya hii Allah anasema falamma atahuma saliha, pale Allah anapowaruzuku mtoto mwema watu, ja'ala lahu shuraka, basi humfanyia Allah mshirika, huingia katika shirki. Fima atahuma, katika kile ambacho amewapa, yani yule mtoto aliyewajalia wakamzaa, basi huwa ndo sababu ya wao kuingia kwenye shirki. Fataala Allahu amma yushrikun, Allah ametakasika na ametukuka na yale wanayomshirikisha.
Sasa katika aya hii hapa Abdul Wahhab akaweka kisa. Sikiliza hiyo hadithi aliyonukuu akitaja kwamba aya hii imelenga nani. Naisoma hiyo hadithi ambapo kwa mukhtasar ni kwamba hii hadithi inamdhalilisha baba yetu Adam na mama yetu Hawa, inawadhalilisha hii hadithi kwamba walifanya shirki, waliingia katika shirki, na si kweli. Sikiliza hii hadithi. Wa an Ibn Abbas qal lamma taghashaha Adamu hamalat faatahuma iblisu faqala inni sahibukuma alladhi akhrajtukuma min aljanna. Sikiliza vizuri hiyo hadithi. Latuti'annini au la aj'alanna lahu qarnay iyil. Iblis, wakati mama Hawa alipopata ujauzito, Iblis alikuja akamwambia mama Hawa na Adam baba yetu alayhi assalam, mimi ndiye yule sahibu wenu ambaye nilisababisha mtolewe nyie peponi, basi nitiini kwenye hili nitakalokuelezeni. Wakati huo mama Hawa ana ujauzito. Iblisi akamwambia nitiini kwenye lile nitalokuambieni, au vinginevyo huyu mtoto nitamfanya awe na pembe. Huyu mtoto atatoka kwenye tumbo lako hilo Hawa, atalipasua hilo tumbo, umo tumboni alimo, nitamfanya awe na pembe, alipasue hilo tumbo, au nisikilizeni mimi ninavyokwambieni. Wala af'alanna, na nitatekeleza hilo, nitafanya. Yukhawifuhuma, anawatisha, yani anawatisha, mimi nitafanya hiki bwana, msiponisikiliza mimi itakukuteni kitu kibaya. Anawatisha, anawatisha pale. Akawaambia samiyahu Abdul Harith, muiteni huyu mtoto utakayemzaa, muiteni Abdul Harith. Sasa hii Abdul Harith wanasema ulama ndo jina lake Sheitan la kabla, hapo mwanzo alikuwa akiitwa Abdul Harith. Kwa hiyo akataka mtoto aitwe jina la Sheitan. Faabaya an yuti'ahu, wakakataa kumtii. Fakharaja mayita, yule mtoto akazaliwa amekufa. Thumma hamalat, kisha akabeba ujauzito mwingine Bibi Hawa. Faatahuma, Iblisi akawaendea. Fadhakara lahuma, akawaeleza kama vile vya mwanzo, mwiteni Abdul Harith huyu, vinginevyo kitakukuteni cha kukukuteni. Faadrakahuma hubbul walad, baba Adam na mama Hawa hapa sasa yale mapenzi ya mtoto yakawazidi hapa. Fasammayahu Abdul Harith, walipomzaa wakamwita Abdul Harith, ambalo ni jina la shetani hilo. Fadhalika qawluhu, hiyo ndo kauli yake Allah aliposema ja'ala lahu shurakaa fima atahuma. Yani Allah, aya hii ambayo anawasuta washirikina ndiyo imewekwa kwa mama Adam na Hawa kwamba wao waliingia kwenye shirki na ndo walozungumzwa kwenye aya hii. Wakati aya hii, angalia Allah mwisho anavyosema, ta'ala Allahu amma yushrikun, Allah ametakasika na yale wanayomshirikisha. Yushrikun, inaonekana wazi wanazungumza washirikina wengi, sio wao wawili. Hapa inazungumzwa lugha ya wengi. Halafu Adam alikuwa ana elimu ya kutosha, waallama Adam alasmaa kullaha. Kwa hiyo Adam alikuwa na ilmu ya kutosha, hawezi kupotoshwa kama hivi, na hawezi kuingia kwenye ushirikina akamshirikisha Allah. Kwa hiyo Abdul Wahhab ameiweka hadithi hii kuwa ni hadithi nzima kabisa na ndio ya kufundishwa kwamba Adam na Hawa ndio sababu ya aya hii kwamba waliingia kwenye shirki. Nimekunukulia kidogo tu, mbali na uongo mwingine uliomo kwenye kitabu hiki. Hakifai, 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 ni uchafu. Ameonyesha ghuluu yake, fikra yake potofu, ameweka masail, anaweka masail, anazungumzia upotofu wake tu. Mna mauongo mingi, uchafu mwingi, tihani wallahi. Kwa hiyo nawapongeza Taliban, wamefanya vizuri sana. Kiukweli Wahabi hautakiwi uwepo, hautakiwi kabisa. Na inshallah tutakuja kuweka kikao maalumu cha kuonyesha upotoshaji na kuyarudi yale masail ambayo ameyazungumza humu Abdul Wahhab, ambayo ameyazungumza katika njia ya upotofu. Wallahu a'lam.